Oh yes, ni baada ya miaka 2 kwa Fred Vunjabei kudumu katika klabu ya Simba kama kisponsor au mtu ambaye ni mdhamini wa jezi. Imefikia tamati leo baada ya Sandaland the Only One kuweza kutia mkwanja mrefu na kumtupilia mbali Fred Vunjabei. Tufahamu kuwa kwa mwaka Fred Vunjabei alikuwa analipa kiasi chenye thamani ya bilioni 1 kama mdhamini wa au zabuni za vifaa vya michezo katika klabu ya Simba, lakini leo hii Sandaland the Only One ameweza kumpiku na kutoa dau la bilioni 2 kwa mwaka. Hivyo basi kuanzia sasa hivi vifaa vya michezo kuanzia jezi, makava ya simu, saa zote zenye nembo ya Simba zitakuwa chini ya udhamini wa Sandaland the Only One. Haya ni mapinduzi makubwa katika soka la Bongo, kwa maana timu zinaanza kugenerate kipato kutoka katika vyanzo mbalimbali ikiwemo kuuza jezi kwa watu ambao wanajitolea kama wadhamini au watu ambao ni merchandise. Ameweza kuzungumza Imani Kajula kama CEO wa timu ya Simba kwamba Simba ni timu kubwa, haihitaji sana promo kuweza kuitangaza nje ya nchi, kwa maana imeshajitangaza na imejipambanua kutokana na mashindano ya kimataifa, kwa kuwa ni timu ambayo imekuwa ikifanya poa sana na inategemewa kucheza Super Cup ya Afrika na ndio timu pekee kutoka Afrika Mashariki na Kati ambayo itakuwepo katika mashindano hayo. Hivyo basi amesema Simba kuna kipindi ilikuwa inapata milioni 400 kutokana na jezi kwa mwaka, lakini Simba ikapanda mpaka kufika bilioni 1 kwa mwaka, na leo hii wanaweza kumtambulisha Sandaland the Only One kama mdhamini wa vifaa vya michezo na jezi kuanzia timu za vijana, timu za wanawake mpaka timu kubwa ya wanaume, akiwa anatoa kiasi cha bilioni 2 za Kitanzania kwa mwaka. Timu ya kwanza kutambulisha mdhamini wa jezi katika msimu wa 2023/24 au Simba Sports.